Yes, Bill Nass leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV 2018 so far hajatoa rekodi yoyote, hajatoa ngoma yoyote. Tunachojua ni kwamba aligraduate mwaka jana na ngoma yake ya mwisho ilikuwa ni Sina Jambo, video ilifanyika Afrika Kusini.
Yes.
So we gotta give a shout out kwa Bill Nass ambaye kwa sasa kusema kweli pia naye toka atoe Sina Jambo ambayo kwa macho ya watu ambao wanachambua mziki na kufuatilia mziki wanasema haikuwa na mafanikio.
Makubwa.
Umeona bana, wanasema kwamba mziki wa Bill Nass kwa sasa umeanza kushuka, na wanaunganisha kushuka kwa mziki wa Bill Nass na kuondoka kwa Petii Man kwenye lile kundi ambalo liliunda la LG Living Fast Living Good, yeah, LFLG Living Fast Living Good, na kumwacha Mchafu Chako akiwa anamsimamia Bill Nass.
LFLG, yes. Yes. Kwa hiyo mimi kwamba Petit baada ya kuondoka tu kwenye kundi, Bill Nass naye mziki wake umeshuka.
Of course Petii Man aliondoka na msanii wake, namzungumzia Country Wizzy Country Boy. So Bill Nass sasa hivi amebaki na Mchafu, na labda Mchafu anashindwa kumsimamisha Bill Nass. Tumezungumza na Bill Nass, anaongea.
Siwezi kusema, huwezi kuzungumzia kuhusu kushuka au kupanda kwa sababu so far sijatoa bado wimbo na fanbase yangu ni ile ile na imekuwa ikihimiza kutoa wimbo nini. At least ningekuwa labda natoa nyimbo zinakataa au nini, na hata kama unatoa nyimbo zinakataa, watu wanatoaga nyimbo hadi 8 9 zinakataa. Mimi sijatoa hata wimbo mmoja ukakataa, kwa hiyo bado naamini na material ambayo niko nayo ni mengi na nini. Kwa hiyo hayo ni mawazo ya mtu mjinga kabisa, yani mtu ambaye anaweza kufikiria kitu kama hiki, kwa sababu sijajaribu nikashindwa na hakuna ambacho nakiona ni kigumu ambacho kinashindikana.
Wanangu si magangwe, watu wababe, dili za mazabe tukakabe.
So far toka imetoka story ya Petit, hakuna kitu chochote ambacho sisi tumekifanya as music wise.
Ndio kudhoofika kwenyewe huko.
Umeona? Hapana. Huwezi kusema kudhoofika. Tulikuwa tuna mipango yetu na iko hivyo. Umeelewa?
Toka Petii Man alivyoondoka pamekuwa pamepoa sana hapo upande huo.
Mara zote nafanyaga hivyo. Ni watu tu wanashindwa kutoka gap la Chafupozi kwenda Mazoea ni miezi 8 mzee. Hii tunazungumzia miezi 6. Umeelewa? Kwa hiyo ni mara zote tunafanyaga hivyo yani. Ni namna yetu ya utoaji wa nyimbo na pia ni namna ambavyo tunakuwa na mipango yetu mingine. Mimi siishi tu muziki, labda nikwambie hivyo. Na vitu vingine ambavyo pia nafanya. Na vitu vingi ambavyo mimi nafanya vinanihitaji mimi as individual, kwa sababu sio sijawaajiri labda watu wanafanya kazi zangu au nini, sijafika huko, lakini kuna kazi ambazo mimi nafanya huwa zinanihitaji mimi, zikinihitaji, na ili tuendelee kusurvive lazima unapiga miguu yote mzee. Usione kama vile labda tunafanya ma project makubwa na tuna invest hela, hela zingine hazitoki huku zinatoka huku, ya ili tuendelee kusurvive.
Jibu lako moja kwa watu ambao wanadhani labda Petii Man kuondoka kwenye kundi ambalo ulikuwa wewe na kundi limepoa, ungependa kuambia nini?
Siwezi kumjibu kila mtu, wabaki na mawazo yao hayo, alafu na mimi nitaendelea kuamini kile ninachokiamini, lakini kubwa tuendelee kusupport muziki mzuri, tufanye kazi nzuri, tusapotiane. Iko ndio kubwa kwa sababu watu wengi tumefahamiana kupitia muziki. Kwa hiyo mimi natarajia ama nategemea kuona support yao kwa ujumla, as in kama ilivyokuwa awali. Iko ndio kitu kikubwa yani, na sitowaangusha, trust me. Wiki hii natoa wimbo mpya.
Una wauni toka sina jambo, sina jambo, sina jambo. Una wanangu toka sina jambo.